Tutambue kila mtoa huduma za afya kwa wanachama wa NHIF ameingia mkataba yeye na NHIF. Kwa hiyo ninapenda kutoa rai kwa kila mtoa huduma wa NHIF kuzingatia masharti ya mkataba aliyoingia na NHIF katika kuhudumia wanachama. Hakuna mambo ya jumla jumla, wewe umesaini mkataba na NHIF na nyie mnajua, hata RMO anajua kuna watu bado kibao wanataka kuunganishwa na NHIF. Lakini tumesema kwanza, hebu kwanza tuliweke vizuri hili jambo. Napenda kutoa rai kwa hospitali zote binafsi zilizositisha kutoa huduma kwa wanachama wa NHIF ziendelee kuwahudumia wanachama wa NHIF. Hii ndiyo rai yangu kwao. Ninatoa rai, ninawasihi sana waendelee kuwahudumia wanachama wa NHIF. Kamati ya kitaalam niliyoiunda iendelee kufanya majadiliano na watoa huduma wakati huduma zikiendelea kutolewa. Naomba kusisitiza, majadiliano yatafanyika wakati huduma zinaendelea kutolewa. Tuongee wakati huduma zinaendelea kutolewa. Toeni huduma. Ni wiki moja, mbili, tatu, njooni tukae. Serikali tumeanza kutoa huduma kwa kitita kipya. Changamoto ni moja, mbili, tatu. Na uzuri tunaenda kwenye mwaka mpya wa bajeti 2025/26, bado nafasi, fursa ipo. Kwa hiyo majadiliano yatafanyika wakati huduma zinaendelea. Nazielekeza hospitali au vituo vyote binafsi na vya umma nchini kuendelea kuwapokea wagonjwa wa dharura pindi wanapofika katika vituo vyao, kwa kuwa hili ni takwa la sheria namba 151 ya usajili wa vituo binafsi vya kutolea huduma za afya na kanuni yake namba 32. Kutowapokea wagonjwa wa dharura ni kuvunja sheria. Nimeona matangazo ya hospitali yakisema hatutapokea, wakasema wagonjwa hatutapokea wagonjwa, warekebishe matangazo yao. Hawana utashi wa kusema hawapokei wagonjwa wa dharura. Maelekezo haya nataka yasimamiwe na waganga wakuu wa mikoa yote kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Hata kama mgonjwa hana hela, as long as ni mgonjwa wa dharura, hapaswi kurudishwa nyumbani. Mgonjwa anapaswa kwanza apewe huduma. Huwezi kusema leo mama mjamzito amekuja, kwa sababu una bima ya NHIF sikupokei. Hapo na wakumbuke leseni zao zinatolewa na Wizara ya Afya. Hatutamvumilia mtoa huduma yoyote ambaye atakiuka sheria na taratibu za kutoa huduma za dharura kwa Watanzania. Kwa hiyo naomba warekebishe matangazo yao, waseme isipokuwa wagonjwa wa dharura. Hapo tutaelewana. Lakini mnaposema hamtapokea watu wenye chama, mwanachama wa NHIF, kama ni mgonjwa wa dharura, masharti ya leseni yako, masharti ya usajili wako yanakupasa kupokea mgonjwa wa dharura. Kwenye hili hatutamfumbia macho mtu yoyote. Ni lazima tutangulize utu na ubinadamu wa kuokoa maisha ya Watanzania. Pesa baadaye. Pesa zinakuja baadaye. Kwanza tuokoe maisha ya Watanzania, alafu tuzungumzie masuala ya fedha. Nimeona tangazo kwa baadhi tangazo la APHTA likisema wagonjwa walioko wodini watapewa masaa 48. Nataka kusema marufuku kuondoa wagonjwa walioko wodini, kwa sababu kufanya hivyo ni kuvunja sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi sura ya 152 inayowataka wataalamu wa afya kutositisha huduma kwa wagonjwa ambao tayari wanawahudumia na wale wagonjwa wa dharura. Kwa hiyo wanaposema masaa 48, waganga wakuu wa mikoa piteni kwenye vituo vyote. Hakuna masaa 48. Mgonjwa aridhie mwenyewe kuondoka.
Umeshamchukua mgonjwa, una wajibu wa kumhudumia. Yeye mgonjwa hahusiki na masuala ya NHIF wala APHTA. Yeye ameshachangia asilimia yake 3, ni wajibu wetu sisi kumpa huduma. Masuala ya kitita tuendelee kuongea. Na kwenye hili ndugu zangu, nataka kulisisitiza kwamba msajili wa hospitali binafsi na msajili wa baraza, msajili wa hospitali binafsi kutoa notice kwa watoa huduma wote ambao kwa namna moja au nyingine watakiuka sheria anazozisimamia. Kwa hiyo marufuku kukataa wagonjwa wa dharura, marufuku kuondoa wagonjwa walioko wodini. Hapo hatuwezi kuwaelewa. Msajili wa vituo binafsi achukue hatua, waganga wakuu wa mikoa wasimamie maelekezo ya serikali. Na jambo la mwisho, nazielekeza hospitali zote za serikali kujiandaa na kuweka utaratibu mzuri wa kuwapokea wagonjwa wengi zaidi ambao watashindwa kupata huduma katika vituo binafsi na kuwahudumia kwa weledi wa hali ya juu hasa katika kipindi hiki. Na kwenye hili ndugu zangu, nimshukuru sana mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili, Profesa Janabi. Muhimbili, Profesa Janabi atatoa taarifa mara baada ya taarifa yangu. Muhimbili wataanzisha kliniki za jioni mpaka saa 4 usiku. Hakuna Mtanzania atakosa huduma kwa sababu ya suala hili. Kwa sababu kwanza serikali imewekeza vya kutosha kwenye miundombinu ya kutoa huduma, tumewekeza kwenye vifaa tiba kama CT scan tunazo mpaka hapa Lindi ipo, kama ni MRI tunazo, kama ni X-ray tunazo, kama wataalam tunao. Na nyewe wenyewe waandishi wa habari, unajua saa nyingine wala hatutaki kusema vibaya. Nyie wote mnajua hata huko binafsi mgonjwa akishakuwa wanamchukua mgonjwa yuko tepe tepe, wanampa rufaa Muhimbili. Ameshakuwa tepe tepe, washamaliza hela yake, anakwenda Muhimbili. Kwa hiyo nazielekeza hospitali zote za serikali kuandaa na kuweka utaratibu mzuri wa kupokea wagonjwa wa ziada. Mganga mfawidhi wa Sokoine huko hapa. Kwa hiyo andaa kliniki za jioni. Kama kuna wagonjwa walikuwa wanaenda private, lakini huko mikoani nimeambiwa hakuna shida. Kwa hiyo jiandae. Jiandae na mtoe motisha kwa madaktari wanaofanya kazi za ziada kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Mimi niwatoe hofu wa Tanzania, tupo vizuri. Tupo vizuri. Tunafanya pamoja kwa sababu ni wenzetu. Na tunawashukuru wale ambao wamekubali kushirikiana na sisi. Lakini wale ambao hawataki, sawa, tunamshukuru Mungu tuliwekeza. Tumewekeza kwenye vifaa tiba, tumewekeza kwenye majengo, tumewekeza kwenye dawa, tumewekeza. Niwaombe watumishi wa serikali, wajua kwa nini watu hawaji kwetu? Ni zile attitude zetu na customer care. Hebu tubadilike, tutumie kipindi hiki cha mtikisiko ndio kipindi cha kuvutia Watanzania waje kutibiwa katika hospitali za serikali.